Sawa nangu mtaa abilia yani wanakuwa hawaonekani yani sinje mbadilishe si kijiwe.
Mama yangu.
Maana hali ngumu kweli kweli. Dada kwema?
Kwema, mambo?
Salama tu mzima.
Mzima.
Dada afu mweupe kuliko mimi. Umeolewa kweli wewe?
Hivyo ni boda au umesimama unamsubiri mtu hapo?
Sawa. Sasa unasikia? Unaelekea wapi?
Niambie kwanza, maana nimekuuliza swali. Labda unamsubiri mtu au wewe ni boda?
Nimesahau, ngoja kidogo nimesahau. Mimi ni boda dada, yani wewe ongea wewe unaelekea kituo cha wapi kusudi nifanyeje nikupeleke fasta fasta tuondoke.
Nataka unipeleke Tabora Lodge.
Tabora Lodge? Ngoja kwanza niongee na mtu hapa afu ndo nanili twende huko. Halo kaka. Unasikia? Hivi ulisema kwamba nikitaka kuendesha pikipiki nashika clutch afu moto navuta kwa sana nashika mabreki yote au unafanyaje?
Ila halo, nikwambia ubane clutch lakini sasa umesikia?
Lakini
kwa sababu sio kanianguka angusha wewe mteja kama alivyo.
Sasa ngoja kwanza, ngoja. Dada panda. Breki najua zilipo bana, panda tuondoke bana. Breki najua zilipo.
Hapana, mimi sipandi.
Unasikia? Wewe Tabora Lodge uko unafanya. Kumbe wewe malaya. Na mimi siwezi kubeba malaya, mpumbavu. Ungekuwa unaenda kanisani ningekubeba.
Alafu sikia nikwambie wewe. Mimi ni malaya.
Dada nipige, unanikosea rangi yangu nipige kofi wewe.
Mimi ni malaya. Mimi ni malaya.
Tabora Lodge unaenda kufanya.
Mimi ni malaya.
Yeye jamaa, jamani hiki kijua wa bodaboda waongezeke.
Mimi ni malaya.
Hali kama mimi nakuwa nazalilika. Sasa wewe Tabora Lodge ulikuwa unaenda kufanyaje dada? Tabora Lodge unaenda kufanyaje mle ndani? Unaenda kufanyaje? Tuambizeni ukweli. Sawa, asante.